Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, kuna hii video yenye nimeitizama mara mbili mara mbili hapa eh? But nataka mutanielezea hiyo video ilifanyika ni nchi gani hiyo, kwa sababu kusema kweli hapa Saudi Arabia kuacha mfanyikazi mpaka akuwe design hiyo ni ngumu sana. Guys, kuna hii video ya huyu ni Mfilipino, I'm not sure Indonesia ama Mfilipino. Mkiangalia hivyo sura yake mtanielezea huyu nyanya ni wa wapi. Alikuwa anafanya kazi kwa familia moja. Alienda pale akiwa yule mama ndio anaolewa. Yaani alienda pale yule mama akiwa ameolewa hata hajapata mtoto wa kwanza. Akafanya kazi pale mpaka huyo mama akazaa na akazaa na akazaa na akazaa na akazaa. Yaani alikaa pale, Ukazaliwa first born, second born, third born, fourth born, fifth born, still ako pale pale. Na tuseme pia hii familia ni kama ilikuwa ni nzuri, kwa sababu hata kama ninavyojua mimi, Mnaona hawa watu weupe hawa Filipino, Indonesia, Bangladesh, wakipata mahali kwenye, anapewa chakula, anapewa mahali pa kulala, analipwa mshahara wake, hata akuwe anateswa, ataganda pale pale. Tuko naye hapa rafiki ya huyu mwanamke ako na mfanyikazi eh? Saa hii ako na 14 years, hajawahi kwenda kwao. Kila nikienda hapo nasikia laana bidaruha na bidaruha na bidaruha basi madamu. Nasikia madamu kila siku anagombana anagombana, madamu kulishi sare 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 hekaniki. Amewekewa mpaka CCTV jikoni, mpaka jikoni amewekewa CCTV. Nikamuuliza kwani una miaka mingapi? Ndo ubi mkubwa wangu kakuja, nikamuuliza umbea, ngawa mimi tokea tangu nikuje hapo huyu mfanyikazi yuko tu, sijawahi kusikia hata anaenda vacation, kwani fomu ni gani? Ndo akaniambia Matilda, huyo mfanyikazi amekaa miaka 14 bila kwenda kwao. Nilimuuliza pengine aliua, ama pengine mahali alipotoka akikuja kulibomolewa ama mafuriko ilibeba hiyo familia. Akaniambia la, basi hiye bidhaa fulus fulus. Kaambia la haula, ukae mahali for 14 years bila kwenda kwenu. Hawa watu venye ukimaliza tu contract yako ya miaka 2 eh? Wakianza kukuzoea vile venye wao wanakutreat, ukae for 14 years. Sasa huyu mama, huyu nyanya amekaa kwa ile familia zaidi ya 30 years. Tokea tangu anafanya kazi mpaka saizi hajiwezi tena, alikuwa hajiwezi tena, ikabidi sasa yeye aandikiwe wafanyikazi wengine, aletee wafanyikazi wengine, lakini yeye abakie pale pale eh. Alikuwa sasa ni kama ni supervisor. So unajua sahii ukiingia mahali kwenye niko unipate mimi, na maana mimi ndo mwenye nimekuja mbele kukuliko. Unaimagine vile venye alikuwa ana treat wenzake, Mungu ndo anajua. Lakini wamemwacha pale akae guys. Sijajua huyu mama anatokea nchi gani, but kwa hiyo familia yenye ametoka alikuwa lucky huyu. Na imagine amezeeka mpaka ako kwa wheelchair anasukumwa aende nyumbani, bado tu hataki, analia. Mimi sijajua watu wana shida gani. Niliwaambia hapa tuko na mfanyikazi mwenye ako anaelekea 65 years eh? April or hii May ama April atakamilisha 65, na kila akiambiwa kwamba basi mwezi fulani unaenda, analia.
Tena ndo anaangusha kilio, tena si kilio kile cha kidogo kidogo, ndo anaangusha kulia haswa. Mpaka siku moja nikamkalisha kikao, nikamuuliza, nikataka kujua at least hiyo familia yenye anatoka iko vipi, kwa sababu inakuwa rare sana kupata mtu mwenye kila akiambiwa kwamba kuhusu kusafiri kwenda kwao analia. Ndio nikakuja nikamweka kikao, nikaambia, "Nora, nataka kujua kule kwenye umetoka kuko vipi, uko na watoto?" Akaniambia niko na watoto. Uko na bwana? Eh, niko na bwana. Kamuuliza, haujawahi tamani hao watoto wako wajukuu wanazaliwa, wakizaliwa we hauko, bwana ndo huyo kila siku analia ako na sukari, anataka we uende. Kwa nini kila ukitajiwa kwamba ni kusafiri unakuanga na mbona unakuanga una roho ngumu, hautaki kwenda? Aliyonielezea nilibaki nikasema, we acha ni mind my business. Yule msichana aliniambia, Matilda, niko na sistangu mwenye hakuwahi kuolewa, hakuwahi kuzaa. Niko na bradhangu mwenye hakuwahi kuolewa, hakuwahi kuzaa. Mimi watoto wangu nimewasomesha wakaenda ma university, wako na kazi. Mamangu hivi unavyoniona alikufa. Mamake alikufa akiwa huku huku, akalia we, kanipigia video call akilia we, kaambia pole kuludhini huwa kida. Kaambia pole, kila dunia hukuwa hivyo, hakuna mwenye ataishi milele, kila mtu atapita tu. Nikamtia huo moyo. Akaambiwa na bosi wake, basi tukukatie tikiti uende. Kwa sababu gani? Wakati atakapotoka hii airport hatawahi kurudi tena, kwa sababu ya hiyo age yake. Kuna age yenye ikifika Wafilipino hawaruhusu mfanyikazi mtu wao apite kwa hiyo airport eti anaenda anafanya kazi ya nyumba. Sasa anaambia Matilda, mimi nikienda sitawahi kuruhusiwa kwenda tena mahali pengine, ni kuenda kukaa na kuzeekea huko, na mimi ndo tegemeo la wale ndugu zangu. Nikamwambia, lakini ndugu zako ni wakubwa na unasema ni wadogo wako, si watajitafutia wenyewe? Akaangusha kilio mpaka ngambia pole. Sasa huyu nyanya ako kwa wheelchair guys, anasukumwa aende, but analia, hataki kwenda. Kwani fomu ni gani? Kwani hawa watu wako vipi? Sisi wenyewe, mimi tu kukaa mahali for 5 years bila kuenda nyumbani inakuanga ngori. Kumbe mtu utakaa for 30 good years mahali haujaenda nyumbani, haujaenda. Mimi siku zote huwa nasema hata ukae mahali muda gani, ukumbuke home is the best. Itadipendi uhusiano wako uko wapi, lakini ukumbuke wakati wa mwisho ukizeeka ni pale pale tu nyumbani utaregeshwa, ni pale pale. Kwa hivyo sijajua huyu mama alikuwa na uhusiano gani na hiyo familia yake, lakini hakukuwa anataka kabisa kuende. Ni kama tu alikuwa anataka akae huku, akufie huku, azikwe huku, asahulike huku, lakini hakuna Mwarabu mwenye atakubali ufikie hiyo the age of 60 uende mpaka 70 ukiwa kwa nyumba yake. Jambo la kwanza ufanye kazi tena. We sasa umekuwa umekaa tu hapo, hauwezi ukatembea, ni kufanya kusukumwa. Lakini hao watoto si ndio wenye walinitoa machozi, au vijana walikuja wakamkumbatia, wanalia, hawataki waende, lakini ni hasara kwa huyo mama na baba. Watoto ndio wanampenda kwa sababu amewalea mpaka saizi wamekuwa na pia nao wamezaa, wako na watoto. Lakini sasa kwa huyo baba, sasa huyo mbaba na bibi wanamuona huyo mama kama ni kasara, juu hafanyi kazi, ni kukula tu na kukunya. Imebidi aandikiwe mtu mwingine mwenye atamsaidia. Guys, fanyeni kazi na musave. Hii message ilikuwa naileta kwenu. Ukiwa unafanya kazi, save hata kama ni kidogo. Na kukuwa na uhusiano mzuri na familia yako ni kitu ya maana sana, ni kitu ya maana sana, kwa sababu huwezi ukajua anything inaweza ika happen na ukaregeshwa kwa ile ile familia yenye hukukuwa nayo, kwa sababu ukigonjeka ni familia yako.
Hao watu watakaa na wewe tu for some years, but mwishowe utaregeshwa tu kwenu. Kwa hivyo munakula mukisave, munapatia wababa mukisave pia.